Naenda zangu skuli, nilikuwa nimeenda kumpitia Salma Isa, alikuwa mwenzangu kashaondoka. Nikawa naenda zangu skuli, kufika pale katika goli la kina Mariamu nikakutana na huyo mtu, akaanza kuniambia nisimame. Mimi nikamwambia mimi sina muda kusimama na mtu. Mimi nikaendelea kwenda, yeye akawa ananifuata nyuma nyuma. Nikafika mpaka pale kwa paro, yeye akamwona mtu akajidai kuongea na simu. Mimi nikaenda zangu mpaka mbele kule, nikakutana na Zakia, tukawa tumeenda zetu skuli, tukawa tunabakishwa mpaka saa 9 ndo tumeondoshwa. Mimi nikamwambia Aiman nikamatie mkoba wangu niende zangu chooni. Aiman akaniambia basi sie tunaenda kucheza nage kule. Nikamwambia haya. Nenda zangu chooni, ile choo cha mwanzo kilikuwa kichafu, nikaingia kile cha pili, kumbe yeye alikuwa kishaingia mule. Alikuwa anapenda kupita sana hapo, anajipitisha, akimwona mtu anajidai kuongea na simu, anaenda zake kukaa kule. Kwa siku hiyo mimi nimekaa, akaniambia mimi mbona nina tumbo kubwa, ndo akanipeleka hospitali. Nikaambiwa nina mimba miezi 4. Nikaenda ananiambia mimi nipo vizuri. Nikaambiwa niende kliniki, nikawa naenda kliniki ya Mwera Pongwe na Kidini. Nishamaliza ndo nikaambiwa tarehe 1 mwezi wa 9 najifungua. Alikuwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 9, lakini sasa ndio mwisho tarehe 1 mwezi wa 9. Hapa nyumbani nasaidia bibi, pengine nakuwa bibi akiondoka sipati kula mpaka arudi. Akaniachia mpaka bibi akirudi saa 7 ndo anaweza kupika. Siku ingine kwa jirani yangu tu juu, maana nilikuwa siendi tena skuli. Nilikuwa naendelea kusoma ndio kwa watu skuli wananiambia mimi ndo na mimba, nikawa sijaenda tena. Kakimbia ipo Tanga huyo Ramadhani, babake sijui.
Zake skuli napita namsomesha mwanangu mwenyewe, katiza nia moja tu kusoma, fanya hivi, upite hivi, ukamkuta mtu kakusute, piga kelele, au tawa njiani mwambie, au umefika skuli kakubana, mwambie mwalimu mie kuna mtu kafanya hivi, anataka kufanya hivi, kutenda hivi, yote namwambia. Haya, ndio kenda zake skuli hapa namhoji, we vipi, mbona hivyo eh? Mbona hivyo umekuwa unachenji kila ujao kila usiku uchao, vipi? Nambie, nambie mie, maana hapa huna mtu baada mie na weye eh? Mie ndo kila kitu, mie ndo baba, mie ndo mama, momote napita nkahangaika mwenyewe, nambie. Ha, mie kanipeleka sijui chooni, nikamwambia ndio umekwenda chooni, kwa nini usiseme au kwa nini usiende kwa mwalimu? Hakwenda, ukahangaika mwenyewe, pita huku, nenda huku, fanya hivi, tenda hivi. Haya, ukenda kwenda tukenda zetu hospitali. Kufika hospitali nikaambia mpime huyu, akapimwa, akesha kupimwa, anaambiwa ana mimba miezi 5. Namkosesha masomo mwanangu huyu,
Pole pole sana.
nakimbia. Baada ya hapo nikachukua hatua, nikaenda zangu kituoni kwa sheha, ondoka kwa sheha katata tenda mpaka Dunga, Dunga hapo wilayani. Tukatoka hapo tukenda zetu hospitali huko Mwirapongwe. Tukatoka Mwirapongwe tukarudi tena mpaka kituoni hapo, nampeleka hospitali huku anapima na kwenda naye na Mwirapongwe kile kituo cha mkono kwa mkono, ukenda nayo he. Haya, kakaa hivi juzi nkaitwa tena kule na Mateo mratibu wa skuli huko. Haya, akanambia naye niletee kila kitambulisho chake cha huyo babu alokimbia, vyote unipatie. Haya, kesi ndo imesimama hapo sasa. Huko kituoni sijapata lolote, na hilo kwenda hiyo juzi ndo hivi.
Ama kusaidiwa hivyo kula, halafu na huyu mtuhumiwa huyu akesha kupatikana, mwanangu amlipe, amlipe, manake kamkatia masomo yote, yupo kitako na menipo la ilaha illallahu Muhammadu rasulullah, asije akaachiwa. Nasema asije akaachiwa, itakuwa yake ama yangu. He, aniumiza mwanangu, mtoto mdogo yule, miaka 14 anafanya nini? Mtahamili watu wazima, mdogo mwanangu, hata auma.
Jina naitwa Biwa Hamisi kutoka Kidimni vijijini Kagera. Changamoto hasa inayotuhusu sie wazazi ya kuwa watoto kuwa wanafanyiwa vitendo viovu, kuwa wanatuathiri sana, hasa kina baba wanaotufanyia watoto wetu vitendo vibaya. Kwa hiyo sie inatugusa sana na inatuumiza, inatuathiri hapa petu. Yani vitendo kama hivi si mara moja la sio mara mbili vinakuwa vinatokezea, lakini ni watoto wetu tunawaweka kwa wasi, yani tunawaambia wasiwe na watu wa karibu wale waliokuwa hawawajui, wafatafata kuwahadaa kama pesa au pipi. Shauri meno sema kwa hawa wanaofanya mambo kama haya wapelekwe vyombo vya sheria, na hivyo vyombo vya sheria mtu anakuwa anatoa pesa anakuwa unamuona nje anadunda. Kwa hiyo sie pale wazazi roho zinatuuma. Kwa hiyo hii hapa petu imekuwa kama ndo endelevu.
Jina Mtumwa Mkombe. Wao wakibakwa hataki waseme lolote, wanakuwa wenyewe wanawamalizia wenyewe, na wala si kama wanafuatilia. Unakuja asikia muda mrefu keshazaa mtoto, mzazi yule mwenye mtoto kufanya vitendo vile, asilimia kubwa wanakuwa wanaficha mambo yao. Ndio yale mjomba kwa shangazi wanaozeshana, si wengine hatujui, tunasikia tu keshaozeshwa. Ugumu umo kwa sababu ndio kama hivyo, mtoto mdogo kishabeba matatizo kama hayo, kishapata mimba, alafu we mzazi umekaa tu unayaficha kwamba hutaki kuyatoa kwa watu, na ule udhalilishaji inabidi yule mtu inabidi anazidi kufanya vile vitendo vile vya udhalilishaji.
Mimi kwa jina naitwa Kaini Sapandu, ni mwalimu wa msingi skuli ya Kidimni na cheo changu ni mwalimu mshauri. Mwanafunzi wetu tulivyobaini kwamba yeye tayari ameshakuwa mjamzito, sisi tukaanza hatua za kufuatilia ile hali, tujiridhishe kama ni kweli au pengine ndo hali tu ya mabadiliko ya mwili. Mzazi akaambiwa uko mtaani, akaambiwa kwamba apelekwe hospitali kwa uchunguzi zaidi. Bahati akapelekwa kule hospitali akachunguzwa na ikaonekana ile kesi kwamba tayari ni kweli ile kitendo kimeshafanyika na mwanafunzi tayari ni mjamzito. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, yule afande Saidi akachukua vile vielelezo vyake ambavyo vinathibitisha kwamba ile hali ni ya kweli. Akaja hapa skuli akanambia kweli ile hali imefanyika na yule mtoto kweli ni mjamzito na vielelezo vyake ni hivi hapa. Kwa hiyo sisi kama skuli tukachukua hatua ya kuiandikia wizara barua ya kuitambulisha kwamba mwanafunzi wetu ndo amepatwa na lile janga, tukaambatanisha pamoja na vile vyeti vyake vya hospitali.
Mimi naitwa Ali Saa ustawi wa jamii wilaya Kati. Kamchukue mtoto na mama yake mwende Mwera kituo cha polisi. Baada ya hapo, umefahamu vizuri eh? Baada ya hapo mwende kituo cha polisi Dunga. Tuhumiwa alipoona ile picha siku ya kwanza, sio siku ya pili, aliondoka. Polisi alipomfuata hayupo, na aliondoka na watoto wake. Baadaye watoto wakamfuata. Juzi nimepata habari, tunamsaka bado, na sisi pia tunakosema watu wa tunamsaka. Tumeambiwa yuko Tanga.